Nipende kutumia nafasi hii, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli hii pendwa, ni kualike sasa uweze kusikiliza mada mpya ya leo inayohusu jinsi ya kujiuliza hasa kuhusu swala la muda. Nikimaanisha kwamba maswali gani unapaswa kujiuliza kuhusu muda. Kwanza tunajua wazi na tunatambua ya kuwa muda umeumbwa na Mungu. Na kabla ya vitu vyote kuumbwa ulimwenguni, Mungu alianza na kuumba muda. Alivyoamuru mwanga uwepo uweze kutenga mchana na usiku. Hapo ndio muda tukaupata, kwa sababu isingalikuwepo jua ama kusingalikuwepo mianga iliyotenga usiku na mchana, tusingalikuwepo na muda. Kwa sababu tunasema mbinguni hakuna muda, kwa sababu hakuna giza. Na kuwepo kwa giza, I mean nuru na giza, ndio kinachotubainishia muda, kwamba ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Na hii ndiyo muda wenyewe. Sasa ninachotaka kuambia sio kuhusu Mungu aliumba muda ama kitu gani. Nataka tu nikubainishie maswali gani unapaswa kujiuliza kuhusu muda. Kwa sababu muda huu kila mtu ameumbiwa muda. Na kila mtu ana muda wake wa kuishi duniani. Na pia nikualike ama nikubainishie maana hii uweze kujiuliza na kuelewa wazi ya kuwa Mungu hakuumba muda kwa ajili sijui ya mambo gani. Mungu aliumba muda kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kwa sababu niliwahi kuwauliza swali moja kwamba muda, je, uliumbwa kwa ajili ya mwanadamu ama mwanadamu kwa ajili ya muda? Niliwaomba muweze kunipa comment, lakini sikuweza kuona comment yoyote kuhusu swala hilo kwamba muda uliumbwa kwa ajili ya viumbe ama viumbe viliumbwa kwa ajili ya muda. Maswali matano ama sita ambayo unapaswa kujiuliza kuanzia siku hii ya leo kuhusu swala la muda. Swali la kwanza, je, unatumia muda wako vipi? Kuanzia leo inabidi utafakari na ujiulize kwamba muda mwingi zaidi unautumia namna gani? Unautumiaje muda wako? Swali la pili ambalo unapaswa kujiuliza, ndugu mpenzi mtazamaji, je, muda wako mwingi unautumia wapi? Muda mwingi unautumia wapi? Je, muda mwingi unautumia katika starehe, muda mwingi unautumia katika masomo, muda mwingi unautumia katika sala, na muda mwingi unautumia wapi? Hilo ni swala la pili ambalo unapaswa kujiuliza kuanzia siku hii ya leo. Swali la tatu, je, unafanya vitu kwa kuzingatia wakati ama muda? Unafanya tu ama unaangalia na unakwenda na muda, unazingatia muda katika mambo yako unayoyafanya au unafanya ili muda uende? Na jana ama siku mbili karibuni hivi niliweza kusikia story kwa vijana wanasema, unafanya nini? Kijana anakwambia nipo nipo napoteza muda. Kitendo cha kwamba upo upo unapoteza muda, huo muda unaopoteza, ndugu mpenzi mtazamaji, jiulize, unapopoteza muda, je, kuna kulikava ama kwamba utakuja kuurejeza tena? Kuna kuukomboa huo muda ulioupoteza? Tunapaswa kujiuliza, sio kukaa kwa kupoteza poteza muda. Muda mwingi unautumia ukiwa wapi? Na je, unafanya kazi kwa kutumia muda ama unafanya mambo yako kwa kuangalia muda au wakati? Je, unajifunza jinsi ya kuwekeza muda wako? Kwa sababu tunapaswa kujifunza jinsi ya kuwekeza muda. Na swali, je, unajifunza jinsi ya kuwekeza muda wako ama unafanya fanya tu hujui hili wala lile? Kumbuka, muda unavyozidi kwenda na ndiyo maisha yako yanavyozidi kuwa kileleni. Yaani kwa maana kwamba tunaishi kwa muda. Kwamba itafikia muda utazeeka, utafikia muda utakufa. Na sio kwamba mtu anayekufa ni yule aliyezeeka. Unaweza ukawa umepangiwa na Mungu miaka 20 ya kuishi na ukasema kwamba mimi si nikifikisha miaka 40 nitafanya hiki. Nani kakwambia? Una mkataba na Mungu? Hapana. Jifunze kuwekeza muda wako, your treasure. Yaani uweke hazina ambapo baada ya maisha, kwa sababu kile kitu unachokiishi leo ndio hazina yako unapoiweka. Yaani kitu ambacho maisha unayoyaishi siku hii ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji, ndio hazina yako bora kabisa unayoiandaa kwa baadaye. Na je, unawekeza muda wako? Swali la nne, je, swali la tano, je, ni wapi unatumia muda wako vibaya? Lazima ujiulize ni wapi ili uweze kurekebisha maisha yako. Je, ni wapi ambapo unajikuta unatumia muda wako vibaya? Hilo ni swali la tano ambalo unapaswa kujiuliza siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji, ili uweze kufanikiwa katika maisha. Na mada hizi ambazo tunakuandalia ni hasa ambapo unapaswa kuishi wewe, hasa katika ulimwengu huu wa duniani. Tukiwa safarini, kwa sababu sisi ni wasafiri, tunasafiri. Leo kesho ndio hivyo, hatujui maisha yetu yako wapi. Hivyo Jifunze kuzingatia muda na utumie muda wako vizuri. Je, muda wako unautumia vibaya wapi? Ni swali la tano ambalo unapaswa kujiuliza siku ya leo. Na swali la sita, je, ni vitu gani vinavyopoteza muda wako? Hilo ni swali la mwisho ambalo unapaswa kujiuliza. Ni vitu gani ambavyo vinapoteza muda wako? Na je, unaruhusu muda wako upotee hivi? Tafakari ni vitu gani kuanzia siku ya leo kwamba muda wako unaotumia, je, unazingatia muda vizuri? Je, mambo unayoyafanya yanaenda na wakati? Je, unawekeza kupitia muda unaoishi? Ya mada tuliyokuwa tumezungumza hapo awali, tulizungumzia kuhusu kwamba kuweka hazina ama kuweza kujibidisha na kujikakamua kuhakikisha kwamba kile kitu unachowezeshwa uweze kukiweka na nani, kuandaa akiba ama kujiimarisha zaidi ili uwe imara na wewe siku moja uweze kufanikiwa. Na kupitia hiyo hiyo tunazingatia muda ili tuweze kuandaa mafanikio yaliyo bora. Watu wote waliofanikiwa duniani walikwenda na muda, walizingatia muda wao vizuri, waliutumia muda wao vizuri. Hivyo tukishazingatia hivi vitu vyote vitano sita hivi katika kujiuliza, tutaweza kufanya mambo yetu yakawa vizuri kabisa, nasi tutafanikiwa katika maisha yetu. Nikualike tu ndugu mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe channel yetu ili uweze kujifunza mambo mengi zaidi ambayo yanahusiana na maisha yetu sisi wanadamu. Nikushukuru na nikutakie wakati mwema.